Na mtazamaji, karibu tena. Wasomi na viongozi wa dini ya Kiislamu wametolewa wito wa kuunga mkono juhudi zinazotekelezwa na serikali ya kitaifa za kukabiliana na pombe haramu na mihadarati. Waziri wa Ulinzi Aden Duale ameonya kuwa vita dhidi ya mihadarati havitafaulu iwapo juhudi za pamoja hazitofanywa.
Huku serikali ikitangaza kukabiliana kikamilifu na pombe haramu na mihadarati humu nchini, jamii ya Waislamu imehimizwa kujiunga kwenye hatua hiyo. Akiongea mjini Garissa, waziri wa ulinzi Aden Duale aliwataka viongozi wa Kiislamu, wasomi na wafanyabiashara kuongoza juhudi za kukomesha mihadarati katika jamii zao, nyumbani na mijini.
We are part and parcel of the Kenyan society. We must place and take our position to make sure that we get rid of drugs in our communities, in our homes, and in our towns, and support the government initiative to clean the generation to come out of drugs.
Aidha, ametoa wito kwa wazazi kuwashauri watoto wao wakiwa wa umri mdogo kuhusu athari za matumizi ya mihadarati ili wajiepushe nayo. Waziri alipongeza asasi za kiusalama huko Garissa kwa kuimarisha vita dhidi ya mihadarati, akisisitiza kuwa serikali haiwezi kushindwa kukabiliana na matumizi ya mihadarati. Haya yanajiri huku kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mabuzo akitaja mitaa ya Hela, Garissa Ndogo, Bulashek, Waberi na Iftin kwa maeneo ambayo yanajulikana kuwa na matumizi ya mihadarati na kuwatahadharisha wauzaji na watumiaji mihadarati hiyo. Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.